Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Enoko. Akajenga mji akauita Enoko kwa jina la mwanawe. Je, alama aliyowekwa Kaini kwenye uso wake ilikuwa kwa ajili ya watu wa aina gani? Je, ni kwa ajili ya watu waliokuwa ndani ya mji wa Nodi mbele ya Kaini kufika pale, au ni kwa ajili ya kizazi kitakachokuja baadaye kutoka kwenye uzao wa Sethi ambaye ni mdogo wake mwingine wa Kaini? Au alama aliyowekwa Kaini kwenye uso wake ilikuwa kwa ajili ya watoto wengine wa Adamu na Eva? Biblia ipo kimya hapa, ila hii haimaanishi kwamba kila mtu anaweza kusema vyovyote avipendavyo. Hapana, kuna mawazo kwenye hii mada ambayo Biblia inakubaliana nayo na kuna mawazo mengine siyo sahihi kabisa. Tukisoma Mwanzo 5 mstari wa kwanza hadi wa 4 tunakuta kwamba Adamu alizaa watoto wengi, sio Kaini na Abeli tu. Je, mke wa Kaini alitoka wapi? Je, Kaini alioa dada yake au mtoto wa mdogo yake Sethi, au alioa mwanamke mwingine kutoka mji wa Nodi? Na kama mke wa Kaini alitoka kwenye mji wa Nodi na kwamba jamii ilikuwa kuwa pale Nodi mbele ya Kaini kufika, je, Wanodi ndio watu wa kwanza ulimwenguni au ni Adamu na Eva? Na kama watu kutoka Nodi ndio watu wa kwanza ulimwenguni, je, jamii hii ilitoka wapi na ilianzaje? Je, iliumbwa na Mungu pia au la? Na kwa nini Biblia haikuiongelea jamii hiyo? Swali zote hizi lazima zijibiwe mbele ya kujua mke wa Kaini alitoka wapi. Hiyo ndiyo mada ya leo, na huo ni utangulizi. Fuate taratibu, usipotee, kaa nami mpaka mwisho. Asante sana kujiunga nami kwenye mada ya leo. Leo tunaenda kuongelea moja kati ya mada ambazo hazina jibu kamilifu kutoka ndani ya Biblia, ambayo ni mada ambayo ina mawazo mengi, ila mada hii siyo ngumu, bali watu wanaiweka kuwa ngumu, na mada hiyo inahusu mke wa Kaini. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inaongelea kuhusu uumbwaji wa mambo yote ulimwenguni. Ndani ya vitu vilivyoumbwa mwanadamu naye alikuwemo. Mwanzo inasema ifuatayo: Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 17 unaendelea, wa 27 unasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ningependa uelewe kwamba nikisema kwamba Adamu na Eva ndio watu wa kwanza ulimwenguni, ninachomaanisha ni ulimwengu huu tuliomo na wala sio ulimwengu wa kiroho. Simaanishi kwamba Shetani na Adamu pamoja na Eva waliumbwa siku moja au kipindi kimoja. Hapana, Biblia yenyewe haijaongelea siku ambayo malaika waliumbwa au siku shetani aliumbwa, ila ni Mungu tu ndiye anayejua. Kwa hiyo nachoongelea hapa ni uzao wa mwanadamu au ulimwengu wa kimwili kama ulivyo leo. Kwa hiyo Adamu na Eva ndiyo binadamu wa kwanza. Mwanzo wote waliumbwa ni watu wangapi? Waliumbwa ni watu wawili. Watu wawili, sivyo? Watu wawili hao ni Adamu na Eva. Adamu na Eva baadaye walizaa watoto wawili wa kiume, Kaini na Abeli. Baadaye Kaini alimuua Abeli, alafu kwenda kuanza maisha yake ndani ya mji mwingine, yani mji wa Nodi, mbali kabisa na wazazi wake. Kule Nodi alimjua mke na kuanza maisha pamoja. Swali ndio inakuja, kama duniani kulikuwa familia moja tu Familia ya Adamu na Eva na mtoto wao Kaini, kama Biblia inavyoelezea, mke wa Kaini sasa alitoka wapi na ni nani kwanza? Je, Biblia inadanganya kwa kusema kwamba Adamu na Eva ndiyo binadamu wa kwanza ulimwenguni? Mimi naamini mafundisho ya Biblia kuwa sahihi kwamba Adamu na Eva ndiyo binadamu wa kwanza ulimwenguni, na kwamba kule Nodi alipokwenda Kaini hakukuishi jamii zingine mbele ya kufika kwake pale. Hapana. Kama wewe hawaamini Adamu na Eva kuwa binadamu wa kwanza ulimwenguni na kwamba unaamini kwamba kule Nodi kulikuwa jamii zingine mbele ya Kaini kwenda kule, au unaamini kwamba mke wa Kaini akutoka kwenye jamaa ya Adamu, hata kwanza usifuatilie mawazo yako kama unaamini kwamba kule Nodi kulikuwa watu au kwamba mke wa Kaini sio dadake. Kumbuka kwamba kusema kwamba Adamu na Eva sio watu wa kwanza sio kujibu swali letu la leo bado, swali ambalo ni mke wa Kaini alitoka wapi, bali ni kukimbia swali. Watu ambao hawaamini kuwa Adamu ndiye mtu wa kwanza husema kwamba kulikuwa watu wengine walioishi ndani ya mji wa Nodi ambapo Kaini alimkuta mke wake. Hivyo basi kuna watu upande wa pili walioishi mbele au kipindi kimoja na Adamu na Eva. Kumbuka swali alijajibiwa hapa, bali linasukumwa mbele na kuachwa bila kujibiwa. Sasa mimi nitakachokifanya ni kulisukuma hili swali mbele mpaka mwisho hadi lijibiwe. Kwa mfano, sisi sote tukubaliane kwamba mke wa Kaini sio dada yake au mtu yeyote wa nyumbani kwao Kaini, bali ni mtu wa nje. Alafu tuseme kwamba Kaini alioa mke kutoka kwa watu wengine. Kwa kubaliana na mfano huu, tunakubaliana vitu vitatu ambavyo havipo ndani ya Biblia. Cha kwanza, tunakubaliana kwamba kuna watu walioishi sehemu nyingine mbele au kipindi kimoja na Adamu na Eva. Cha pili, mke wa Kaini sio dada yake. Cha tatu, Adamu na Eva sio watu wa kwanza. Kumbuka, chaguo zote tatu ni za nje ya Biblia. Biblia haikubaliani na zote hapa, ila tunaisukuma swali mbele ili tufike mwisho na kuridhisha ndugu zetu wengine. Mada tunayoisukuma ni mada ya watu wanaokataa kwamba Adamu na Eva sio binadamu wa kwanza ulimwenguni. Sasa mkuendelea na hii mada, tunakutana na maswali magumu ambayo hatuwezi kuyajibu. Swali la kwanza ni watu wao wasiojulikana walitoka wapi? Tukifuatilia historia yao hawa watu, tunakuta nao pia walianza watu wawili tu, mwanamke na mwanaume. Na kama tunavyojua, mwanamke hawezi kuzaa bila mwanaume, hivyo hivyo mwanaume hawezi kuzaa bila mwanamke. Kwa hiyo watu hawa walianza wawili, lakini sasa wameshakuwa wengi. So ndio inakuja, kama watu hawa walianza wawili, mwanamke na mwanamume, yaani baba na mama, watoto wao wa kwanza walioa wakina nani? Hapa siongelea Adamu na Eva, hapana, bali naongelea watu wengine, wale watu tuliosema eti hawajulikani, wale tuwafuatilie historia yao nao, wale watu tuliokubaliana kwamba ndio watu wa kwanza, tofauti na Adamu na Eva. Watoto wao, watoto wa watu hao walioa wakina nani? Kumbuka hawa ndio watu wa kwanza ulimwenguni, eh? Watoto wao walioa nani? Ukiangalia vizuri utakuta tunarudia pale pale tulipoanzia, kama Adamu na Eva, right? Kama Adamu na Eva ndio watu wa kwanza na Kaini ndio mtoto wa kwanza kama Biblia inavyoelezea, mke wa Kaini alitoka wapi? Swali ni lile lile, bali tunalibadilisha upande wa pili kwa wale watu wasiojulikana. Kama nao walianza watu wawili, mtoto wao wa kwanza alioa nani? Kama alikuwa mwanamume, na kama mtoto wao wa kwanza alikuwa mwanamke, swali bado inabaki binti huyu aliolewa na nani? Kwa hiyo tukikubaliana kwamba Adamu na Eva ndio watu wa kwanza, tunajikuta na jibu moja inayoeleweka Kwamba mke wa Kaini ni dada yake. Kwa nini? Hili ni jibu sahihi. Ya kwanza, familia ni moja ulimwenguni. Atao mwingine nani? Atao mwingine nani kama siyo mtu wa familia yake, yaani dada yake? Hakuna chaguo lingine, ni familia moja ulimwenguni. Na kipindi hicho hakuna aliyejua kwamba kuoa dada yako ni dhambi. Kila kitu kilikuwa kama kiko kinaruhusiwa. Nataka turudilie verse. Kama turudie tena Biblia ile verse tuliyosoma ile, turudilie ile verse ile. Ile verse 17 ile inasema kwamba Kaini akamjua mkewe. Kumbuka verse hii haijasema kwamba alimkuta mkewe pale, au kwamba Kaini alienda Nodi na kumkuta mwanamke ambaye baadaye alioana naye. Hapana. Biblia inasema kwamba Kaini akamjua mkewe. Hata kwanza tuongelee neno akamjua. Kwa makini kipindi Biblia inaongelea hili neno, kwa kuwa alimaanishi unavyofikiri. Kwa kuwa alimaanishi unavyofikiri linamaanisha. Neno akamjua ni neno la Kiebrania yadah, na linamaanisha vitu vingi. Linamaanisha kujua kama lilivyoonekana pale kwenye kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 7, tena Rutu sura ya 2 mstari wa 11. Tena neno hili linamaanisha kuelewa kama linavyoonekana pale kwenye Mambo ya Walawi 5:1 na Yeremia 50:24. Neno hili tena linamaanisha kufanya tendo la ndoa kama neno hilo linavyoonekana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza, tena kwenye Mwanzo sura ya 4:17, tena Mwanzo hiyo 4:25, tena tukaenda tena Mwanzo 24 verse ya 16. Neno hilo linamaanisha vitu vingi. Neno hilo kwenye vitabu hivi nilivyovitaja hapa linamaanisha tendo la ndoa. Na ninaamini hapa kwenye hii verse, hii Mwanzo 14 ambayo tunaongelea hapa, hii Mwanzo 4:17 tunayoongelea hapa, ilikuwa inamaanisha tendo la ndoa. Kwa hiyo kipindi Biblia inasema eti Kaini akamjua mke wake, inamaanisha kwamba Kaini alifanya naye tendo la ndoa mke wake, alafu akabeba mimba. Kwa hiyo mimi naamini Kaini alikaa pale Nodi kwa muda kidogo mbele ya kumuona mkewe. Kaini hakuenda ile siku moja tu na alafu kumuoa mkewe. Hapana, aliishi mwenyewe kwanza, alafu baadaye alionana na mkewe ambaye ni dada yake. Kumbuka Mwanzo 5 mstari wa kwanza hadi 4 inasema kwamba Adamu alizaa watoto wengi. Sio Kaini na Abeli tu, hapana. Leo hii tu watu hawafikishi hata miaka 100, lakini utakuta mtu anakufa akiwa na watoto 20 na zaidi. Sasa imagine mtu anaishi mpaka miaka 930 kama Adamu, nadhani atazaa watoto wangapi? Si atajaza dunia mtu. Si atajaza dunia huyo. Ndio maana Biblia haikutaja watoto wengine wa Adamu tofauti na Seth. Inasema tu Adamu alizaa watoto wengi mbele ya kufa. Kwa hiyo mmoja kati ya watoto hawa alikuwa mke wa Kaini. Mtu mwingine mwenye kuelewa zaidi anaweza kusema, ndugu Aaron, wewe unafundisha kwamba Kaini alioa dada yake, sivyo? Ndio, hivyo ndivyo ninavyofundisha. Kaini alioa dada yake. Sasa kama hiyo ni kweli, kwa nini sisi hatuoe dada zetu sasa? Yaani familia, unamaanisha kwamba familia ya Kaini ndiyo iliyoruhusiwa kaka na dada kuoana tu? Sasa na sisi vipi? Isitoshe, kwa nini Biblia inakataza kaka na dada kuoana? Ni kweli familia ya Kaini na familia zingine zilizofuata baadaye watu walioana kaka na dada. Isitoshe, kulikuwa hakuna sheria inayokataza mtu asioe dada yake. Bila sheria hauwezi kujua dhambi ni nini. Hii ndiyo maana ya Paulo ndani ya kitabu cha
Warumi 7:7 inasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingelisema usitamani. Na Warumi 4:15 nayo inasema, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo ishara, maana pasipo kuwepo sheria hapana kosa. Zote hizi verse zinatufundisha kwamba kuna kipindi watu waliishi bila kujua dhambi ni nini.
Mpaka pale alivyoambiliwa eti hii ni dhambi, kutenda haya ni dhambi.
Kwa hiyo kulikuwa bado sheria iliyokataza mtu kuoa dada yake. Sheria ilikuja miaka zaidi ya 2000 baadaye, kipindi cha Musa. La kuongezea ni kwamba kulikuwa hakuna magonjwa kama utakayoyapata leo ukioa dada yako. Mungu alijua yote haya, ndio maana alikataza watu wa familia moja, maana alikataza watu wa familia moja kuoana. Jibu lingine la kiroho ama kiimani kuhusu mke wa Kaini inaweza kuwa kwamba Mungu alimweka mwanamke ule pale Nodi ili Kaini aje kumwoa mara baada ya kuja ya kuacha Adamu na Eva. Kumbuka Biblia haikuongelea chochote kuhusu mke wa Kaini. Hatujui jina lake, familia yake au ukoo wake. Kwa hiyo inawezekana Mungu alimweka mke wa Kaini pale Nodi kwa ajili ya Kaini tu. Hii inaweza kuwa sababu kuu ya kizazi cha Kaini kuishia njiani. Kizazi cha leo hakikutoka kwenye Kaini, bali ndugu ya Kaini, yaani Seth. Ulimwengu huu ni wa kizazi cha Nuhu na Nuhu ni wa uzao wa Seti. Nuhu alitoka kwenye kizazi cha Sethi na wala sio Kaini. Nisikia mtu mmoja alisema kwamba sote tuna dhambi ya Kaini. Kumbuka hiyo sio kweli. Ukisoma Biblia yako vizuri utakuta kizazi cha Kaini kiliishia njiani. Watu waliokuwepo duniani kwa sasa ni kizazi cha Seth. Kwa hiyo mke wa Kaini alitoka wapi? Kwa wale mnaotaka kujua jibu, mimi naona jibu yeyote kati ya hizi mbili ni sahihi. Ya kwanza ni kwamba mke wa Kaini alikuwa dada yake. Yaani Kaini hakuoa mke wake ile ile siku aliyoiacha Edeni, mbali alikaa pale Nodi kwa muda wa kutosha. Na kwa muda huo wa kutosha mama yake alizaa. Baadaye Kaini akaonana mwana mke huyo bila kujua kama ni dada yake, alafu kuoana naye. Jibu lingine la kiroho linaweza ikawa kwamba mke wa Kaini ni mwanamke aliyeumbwa na Mungu na kuwekwa pale Nodi mara baada ya Kaini kuacha shamba la Edeni pamoja na wazazi wake. Hivyo basi alikuja pale kukuta mwanamke huyo yupo tayari kwa ajili yake. Hii ndiyo sababu kuu ya Biblia kutokuongelea chochote kuhusu mke wa Kaini. Na kama huoni jibu la kutosha hapo kwenye zote mbili, ni vyema tumwachie Mungu yote. Mungu ndiye anayejua yaliyotokea na ni vyema tumwachie yote. Kama wana wa Mungu tunawaamini Biblia kuwa neno la Mungu, ni vyema kuishia pale Biblia ilipoishia. Ila hii mawazo ya kusema kwamba watu wengine waliishi sehemu nyingine kipindi kimoja cha Adamu na Adamu, kipindi kimoja na Adamu na Eva, na kwamba Adamu na Eva sio watu wa kwanza, ni ya kukataliwa kwa hali zote, kwa sababu mawazo haya siyo ya kibiblia na lengo lao ni kuliwekea shaka neno la Mungu. Amani ya Bwana iwe nanyi daima. Amina.